Akizungumza na wananchi wa shehia hiyo, amesema iwapo wananchi watakaa kwa pamoja na kubuni mbinu za kuweka salama shehia yao, watafanikiwa kuwa salama na maovu hayo. Amesema ulinzi wa mtu huanzia yeye mwenyewe binafsi kabla ya taasisi nyingine zenye jukumu hilo, hivyo wanapaswa kushirikiana katika mambo ya ulinzi ili wawe salama.
Yaani vijana 20 shehia Kisongoni na watu karibu 800 au 1000. Yaani tunashindwa kudhibiti vijana 20. Watoto wetu wakasoma kwa usalama, watoto wetu wakapita katika njia kwa usalama, wakaenda kuchota maji kwa usalama. Kuna vijana 15, kisingizio kijana katoa panga. Sawa, kila mmoja atakiwa kujilinda na yale ambayo yanatokea. Lakini mimi labda nikwambieni tu kwamba ulinzi hasa wa shehia, iwe jimbo iwe wilaya. Sisi wilaya tunajilinda kama wilaya.
Aidha, amepiga marufuku uangushwaji na uuzwaji wa madafu ya minazi ya asili katika wilaya hiyo na kuwataka wananchi watakapomuona mtu anayekaidi agizo hilo wamkamate na kumfikisha katika vyombo vya sheria. Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Kaskazini B, Makame Mwadini Silima, amesema halmashauri yake ina mpango wa kubuni miradi ya maendeleo yenye kuleta tija kwa wananchi na kupunguza ziara za kimafunzo kwa watendaji wake.
Ni cha msingi kilichokuwepo katika utekelezaji wa miradi ya mwaka huu ya halmashauri ni kwamba tuna utaratibu wa utekelezaji miradi katika zile wadi, na katika halmashauri yetu kuna wadi 8 ambazo zina wajumbe ambao wamechaguliwa. Kwa kawaida kwa kila mwaka huwa tuna utaratibu wa kutekeleza miradi, lakini kwa mwaka huu tumeweka kwamba angalau kila wadi moja tutekeleze mradi mmoja ambao utaweza kuonekana.
Katika mkutano huo, wananchi wa Kisongoni wamelalamikia vitendo kadhaa vikiwemo vya wizi wa mazao, mifugo na kuharibiwa kwa mazao yao wakati wa kazi ya kuweka tangi la maji kwa ajili ya kupatiwa huduma ya maji safi na salama.
Ng'ombe wanaotufungia ng'ombe mashambani mwetu wanatuathiri vibaya. Kwa hiyo mheshimiwa, tunaomba swali hili lifuatiwe.
Linalotupa uzito sasa hivi, hawa vijana wetu hawa wako vijana wanafuga marasta, wanasuka, ambao hawa wanajificha huko njia za mitoni. Wakatuona kina mama wao tayari kutufukuza. Mie binafsi yangu juzi mmefukuzwa njia ndani.
Nikiripoti mimi ni Afua.